Ile jingo kali sana Lamar.
Sana.
Kali sana. Bana Lamar, karibu sana.
Asante.
Na kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi Rashidi na RDJ Black tunatakiwa tukifanya hapa. Bado tunafanyaje RDJ Black? Cha kwanza kabisa akija mgeni wetu tuna clap. Bana, give it up for Lamar bwana. Of course, yeye aliweza kudominate game kwa zaidi ya miaka 10 na aliweza kutupatia hits nyingi sana.
Hii pia, yeah.
Radios ziliburudika sana na zilifanikiwa pia kucheza mziki wa Lamar, kwa sababu sisi bila ya wao hatuwezi kufanikisha mambo yetu.
Sisi sio kitu bila wao.
Yes. Kwa hiyo hits ambazo alitupatia Lamar kwa zaidi ya miaka 10 zilipendezesha vipindi vyetu vya radio, na kusema kweli katika umri ambao alikuwa mdogo sana, Lamar alikuwa anamshangaza karibu kila mtu ambaye alikuwa akimfahamu. Ukiachana tu na umbo lake kuwa dogo, but Lamar mwenyewe alikuwa ni mdogo.
Yankee.
Yes. Kwa hiyo I say hongera sana Lamar.
Asante sana.
Leo tunakaa kwenye meza The Classic kama wewe ni classicist, kwa sababu umetupatia classics kadhaa, unajua kadhaa ambazo umeweza kuzifanikisha, na hongera kwa hilo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana.
So leo tunakupa heshima yako ukiwa hai bwana.
Asante sana.
Umeona mafuriko jana ya comment zile pale, mpaka nimeondoka kulikuwa kuna karibu comments 450 watu wakitaja favorite songs zao.
Nimeona. Nimeona. Ndio. Nimeona.
Umejisikiaje kuona watu kumbe wamethamini kiasi kile na kumbe watu wana njaa sana na wewe?
Nimejisikia faraja sana. It's a blessing.
Yeah.
Yes.
Okay. Sawa. So tunaanza na Lamar. Kama mlikuwa hamfahamu jina lake halisi bwana, huyu bwana ni Lamar Niekamp. Sasa hili jina la Lamar ndio watu wanaojaribu kutaka kulijua tulikuwaje huyu bwana akapewa hili jina la Lamar, unajua yani hili limekaa Kinyamwezi nini, and kwa sababu new generation hii hapa iliyokuja imekutana na Kendrick Lamar, kwa hiyo ndo anapigia mstari kabisa, anasema da jamaa ana jina la Kinyamwezi sana. Ama una jina jingine ambalo hatulijui Lamar?
Lipo.
Lipo ambalo ni Ramadhan.
Ramadhan. Yes.
Kwa hiyo unaitwa Lamar na jingine ni Ramadhan.
Yes.
Okay.
Yes.
Na lile Niekamp ni la mshua kabisa.
Yes. Yes.
Okay. Kwa hiyo ni Aiza Ramadhan ama Lamar.
Yes. Yes. Lamar yupo kabla ya Kendrick Lamar.
Of course, yeah. So nasema new generation wamekutana na Kendrick Lamar, kwa hiyo wao
Basi kitambo kabisa. Asa basi kitambo kabisa.
Lamar yuko kabla Kendrick Lamar. Sawa sawa. Tukirudi kwenye historia, historia inaonyesha kuwa ni almost miaka 20 hivi iliyopita ndio ulianza production kwenye 2004 hivi, sio?
Production imeanza 2001. Kutoka nimetoka 2006.
2001. Kutoka 2006. Sasa hiyo ni miaka almost zaidi ya 20, right?
Yes.
Ambapo kimsingi sasa hivi uko kwenye 30 something hivi.
Yes.
So sasa hivi unakaribia 40, eh?
Nakaribia 40 sasa hivi. Yes.
Okay.
Yeah.
Lakini bado ulikuwa mdogo.
Yes.
Eh? Kwa mdogo sana.
Yes, nilikuwa mdogo. Yeah.
So
Production, imagine 2001, nimezaliwa 1986.
1986. Okay. Kwa hiyo sasa hivi ni almost miaka 48 hivi.
38. Yeah.
All right, sawa. I mean 38, kumradhi, ati 48.
38. Yes. Yeah.
38.
Yeah.
Sawa. 2001.
Yes.
Haukuwa Tanzania lakini wakati huo.
No, nilikuwa shule, nilianza Kenya, alafu nikaenda Uganda. Uganda nilipomaliza shule, lakini nilianza production kule. Kurudi hapa 2001 ndo nikaanza kujifunza. Nilikuwa na rap kwanza. Billicanas kulikuwa kuna kitu inaitwa jam session.
Jam session, yeah.
Yes, tulikuwa tunaenda huko tunashindana, kuna Bow Wow, kuna Snoop Lee, kina Snali, yeah, kipindi hicho. Kwa hiyo ndo nikaanza kuingia sasa kwenye production, as in kwenda studios kama Mambo Jambo Records, kuna Paul Beda alikuwa chuo kikuu anasoma South Africa, ndo alikuwa na vyombo. Kwa hiyo nikaanza kujifunza.
Nikawa naenda kwa Bongo Records, lakini sikupata nafasi ya kwenda Bongo Records. Unajua kipindi kile mpaka uje kupata nafasi ya kuingia Bongo Records ili ufanye kazi, unaweza ukaenda mwezi wa kwanza ukaambiwa ratiba mpaka mwezi wa 12.
Do?
Ilikuwa full kabisa.
Sio full. Kwanza kuingia studio kwa P-Funk ilikuwa sio mchezo.
Yeah.
P-Funk ilikuwa kama godfather, ukimpigia simu akipokea, yani unashukuru yani.
Of course, yeah.
Na P-Funk alikuwa apokei simu tu hivi hivi, na mpaka upate nafasi ya kumuona, yani it was unaona kitu kikubwa kweli yani. Yeah. Kwa hiyo tumeanza hivyo kwa hustle, tunaenda kwa P-Funk, kwa marehemu Roy. Kwa hiyo nikaja kupata nafasi ya kuingia Bongo Records na kuaminiwa na P-Funk 2006.
Ndio.
Toka 2001.
Kwa kuna miaka 5 ya kuweza kumsaka tu mzee P.
Noma kabisa.
Kwa hiyo ndo nikapata 2006 nikawa najifunza kumix. Naweza ku create beat lakini ku mix nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikachukua vitu kutoka kwa P-Funk, kutoka kwa marehemu Roy. Roy nilikuwa najifunza kukata samples. Naweza ku create beat lakini kuimplement kwenye software ndo inashindikana.
Okay.
Kichwani na create, lakini sasa kuingiza kwenye software ndo inashinda. Kwa hiyo nikawa najifunza sasa naenda kwenye internet najifunza, na kuna kazi yangu akaniletea software ya kwanza ambayo Fruity Loops 2. Ndo nikawa najifunza sasa kuweka ile creation yangu kwenye software na kuexport ili watu waweze kusikia. Yeah. So 2006 nikafanya mwaka mmoja Bongo Records, nikaenda 41 Records 2007. Na P-Funk ili kuniamini, Ambrose Dunga ndo alimwaminisha P-Funk kwamba ninaweza ku create beat.
Nasikia ilikuwa a little bit tough kidogo kwa P kukuamini. Nini hasa pia alikuwa anahofia labda?
Sio mimi tu, kwa producer yote. Ilikuwa yani mpaka uingie akuamini ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay. Sawa, kabla hujatupa story yako na Dunga, kuna mtu mmoja umemtaja anaitwa Paul Beda. Na huyu ni mtu ambaye umewahi kumtaja mara kadhaa. Lakini kuna uwezekano mkubwa wanaomfahamu huyu mtu ni wanaomfahamu mtu pengine ni wachache.
Wachache.
Na huyu mtu ana mchango mkubwa kwako, lakini pia ana mchango kwenye game.
Ndio.
Unaweza ukamsimuliaje huyu ama
Well, Paul Beda alikuwa ni brother. Mimi nilitambulishwa na kuna rafiki yangu anaitwa Nathan, ni marehemu sasa hivi. Lakini Nathan nilitambulishwa na DJ S Dizo.
S Dizo.
Yes.
Mzee Robert mimi namuita huyo. Sasa hivi yuko zake Dodoma. Shout out to S Dizo bana, eh?
S Dizo ndo alinishika mkono kuingia kwenye industry ya muziki. Yeah, ni cousin yangu. Kwa hiyo tuka mtaani ile wote tuna Yes.
Ah, wewe na S Dizo ni mabinamu, eh? Okay.
Yeah, kwa hiyo tukawa tuna aim moja ya muziki. Kwa sababu tulikuwa tushamaliza shule lakini sasa tuko dormant nyumbani. Kwa sasa tukafikiria tuingie muziki. Kwa kipindi hicho kulikuwa kuna makundi kama unakumbuka Zero Brain.
Zero Brain ambaye ndo alikuwa kama kiongozi naye bado.
Tulikuwa tunaenda Zero Brain pale Posta maskani.
Yeah.
Ndo pale tumeanza, tukaanza na hustle, tunaenda kuna studio moja inaitwa Mambo Jambo Records. Iko Posta. Ndo tulianza hapo. Sasa akanitambulisha kwa jamaa anaitwa Nathan, alisoma naye DSJ. Alikuwa anakaa chuo kikuu.
Okay.
Nathan alikuwa mwandishi. Kwa hiyo
Nathan yupi, Mpangala?
no, mwingine marehemu sasa hivi.
Ah, mwingine. Okay.
Kwa hiyo Nathan akaniintroduce kwa Paul Beda. Paul Beda alikuwa anasoma chuo kikuu, babake ni professor. Kwa sasa yeye akapata nafasi ya kwenda South Africa. Anasoma South Africa, akaja na vifaa vya studio. Kwa hiyo nikawa naenda kule na record hiyo 2001 hiyo. Kwa hiyo yeye akawa anasafiri, anarudi shule kumalizia. Sasa akiwa yupo, ina maana studio inafungwa. Kwa hiyo sasa inabidi nianze kwenda kwenye internet cafes, nachukua, unalipia kipindi kile unalipia shilingi 500. Kama unakumbuka kulikuwa kuna time internet cafe unalipia shilingi 500 au 1000 unapata lisali moja.
Unapewa nusu saa, nusu saa na saa moja.
Kwa hiyo kule sasa na earphones zile za kusikilizia ndo na create beat.
Oh.
Yeah, kwa sababu kipindi kile huwezi kununua software kuipata hivi hivi, lazima uipurchase.
Yeah.
Kwa hiyo unaenda pale, kazini yako aliniletea CD, ndo unaingiza CD kwenye kompyuta na kuinstall.
So ulikuwa una historia zile zile za Cape.
Sasa internet cafes.
Walikuwa wenyewe hawajui.
Eh.
Hawafahamu kama.
Afahamu. Kwa hiyo kila ubaya sasa unaweza ukaingia ukakuta mtu mwingine.
Kwa kompyuta nyingine ya, au ukapoa kompyuta nyingine inakuwaje hapa?
Eh. Kwa hiyo sasa inabidi uinstall upya.
Ah, okay.
Zote sasa kompyuta zikawa zina FL lakini unaificha. Yeah.
Ah, alafu kipindi hicho sasa unakuwa unatumia au CD ilikuwa tayari ni sio floppy zile.
Bana.
Floppy disk. Floppy disk.
Floppy disk eh? Ah. Sio poa.
Yeah.
So kwa hiyo ilikuwa hata hawakagui bana kucheki labda kompyuta hiyo anafanya kitu gani na nini.
No, wow. So nakuachia tu muda wako. Kipindi kile yani vitu vilikuwa sio kama sasa hivi yani. Huwezi kujua vitu vingi.
Yeah.
Yeah.
Na wakati mwingine unaweza kukuta mtu ambaye anafanya kazi pale sio mtundu sana kama anayekwenda.
Yaani sio mitikasi yake.
Unaweza unakuta mtu anayekwenda
Amekaa zake pembeni anakupa tu.
Yeah, anakuhesabia tu muda tu basi.
Bana baki dakika 10.
Yeah. Eh. Ah, time yenyewe ilikuwa inajifunga.
time inaonyesha pale, inajionyesha pale.
Najifunga, oh yeah, oh yeah.
Inajifunga kompyuta mpaka ulipie tena. Yeah, alafu kipindi kile internet ilikuwa slow.
Oh. No.
Ilikuwa slow ya.
Yeah.
I say, kwa hiyo mzee ulikuwa mzee internet cafe umetiatia sana.
Eh. Kuna internet cafe ilikuwa pale Fire inaitwa Unique na kuna nyingine inaitwa Come and Surf Upanga, ndio tulikuwa tunaenda.
Yeah. Say, noma sana.
Yeah.
Paul Beda yuko wapi sasa hivi?
Paul Beda yupo, ni mfanyabiashara mkubwa.
Eh?
Yes.
Paul Beda.
Mimi nafikiri leo tunaweza tukapiga part 1, part 2 hebu muombe uje naye wewe.
Sawa.
Mimi naamini leo hatumalizi kila kitu Lamar.
Sawa, sawa.
Kutokana na kazi zako hatuwezi kumaliza kila kitu, ila part 2 tutakuomba uje naye Paul Beda.
Eh. Sawa.
So ladies and gentlemen, tuko na Lamar hapa. When we get back, nadhani tutacheza Classic Jam of the Hour number 1, tutaanza nayo hiyo. Na tutakapoanza nayo Classic Jam of the Hour number 1 kwenye hiyo session 2, ndipo ambapo Lamar atatuelezea kuhusiana na kazi hiyo na mengine mengi. Ufalme ilikuwa ni moja kati ya joints ambazo kusema kweli zilifanya poa sana. Sasa kimsingi ni kwamba ninapata taarifa kwamba Lamar, huu ulikuwa ni wimbo wako wa kwanza kuupiga wewe mwenyewe, yani mwanzo mwisho bila kusaidiwa na mtu yoyote. Ni sawa sawa?
Yeah.
Yeah.
One of them. Yeah.
Nilipopata hii taarifa hii, maanake hizi ni taarifa za kuchokonoa chokonoa kidogo, nilikuwa surprised sana kwa sababu huu ni wimbo favorite kabisa binafsi wa Joh Makini, yani ninaupenda sana, lakini pia nilipokuwa nikiusikia nilikuwa naona kama ni wimbo fulani umetengenezwa kiufundi sana, the beat, mitambao, midondoko, nini, unajua,
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
na mambo mengine ambayo yanafanya wimbo kuwa bora.
Yes.
Nilikuwa surprised sana kuambiwa kwamba ndio ilikuwa ya kwanza kabisa ya kwako wewe kama Lamar peke yake, unajua, kwa sababu ulikuwa ni wimbo wenye viwango vya juu sana.
Yes.
Nataka uniambie how was it na ile atmosphere?
Hiyo track ilikuwa 2007 41 Records. Inspiration ilitoka kwenye album ya Jay-Z. Ilikuwa nini Kingdom. Nimesahau jina lake. Kuna nyimbo Allow Me to Reintroduce My
Lose myself, my name's
Myself,
Ding ding.
special announcement, public.
Zile chords ding, ding, ding. Kwa hiyo ndo nika inspiration ilitoka mle. Yeah.
Ah, okay. Ile inaitwa public service announcement, yeah.
Ya chords zile. Yes, yeah.
Yeah. All right. Ndio ilitokea pale. Aha. So it was your idea ama Joe?
2007. Ilikuwa yangu.
Ya kwako wewe.
Yes.
Okay. Ukaona okay, ngoja tu.
Kipindi kile unajua tulikuwa tunasikiza sana classics za kina Jay-Z, Kanye West ndio walikuwa wanafanya vizuri.
Of course, yeah.
Yeah, inspiration ilikuwa inatoka huko.
Ile album inaitwa Kingdom Come, eh? Kingdom Come.
Na sijui, sikumbuki vizuri.
Yeah, something like that.
Yes.
Ama but ile hivi haikuwa kwenye Black Album kweli ile?
Black Album.
Ilikuwa kwenye Black Album, yeah.
Black Album, yeah.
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 Sure. Okay.
Black Album, yeah.
Kumbe ndo ilikuanzia pale. Joe tayari alikuwa na some of the tracks pale zilikuwa zimeshaenda.
Sio ya kwanza kurekodi.
Eh?
Kuna ya nyingine tulirekodi kabla ya Joe pia.
Okay.
Ambayo nishasahau, it's been a while.
But ile ndo ilikuwa ya kwanza kwako binafsi kuimaliza na ukairelease.
Ah, kuna nyingine ilikuwepo. Tulifanya tracks kibao lakini ile ndio ilikuwa kwanza kutoka.
Si ndio nasema kuirelease, yani ilitoka ya kwanza, si ndio eh?
Yes, yeah.
Kwa hiyo ndo nilikuwa surprised kwamba yani kimsingi ni kwamba inafahamika kwamba ndo ngoma ambayo Lamar aliproduce mwenyewe akaiachia. Si ndio eh?
Yes. Yes.
Yeah, it was the first.
Kuna track nyingine nilifanya Bongo Records kama Kesha featuring Mwana FA, Sikuhitaji.
Yeah.
Yes.
Okay.
Kabla sijaenda 41.
Ambao pia ilikuwa ni ulifanya mwenyewe kila kitu, sio?
Yes.
Ile ulipiga nawe full kabisa.
Yes.
Nilikuwa nasema Joe tayari alikuwa na jina pale, tayari ameshaanza,
Of course Joe alikuwa ndo anafanya vizuri.
tayari ameshachomoza na tayari ameshakuwa tishio, ameshakuwa threat.
Yes.
Eh?
Yeah.
Na wewe bado
Walikuwa kina Joe Mapacha.
yeah.
Yeah.
At that age, how was it kufanya na Joe wakati ule? Because ni kama vile wewe ndio unatia miguu, unaanza kutia miguu kwenye maji and tayari watu washakuwa na experience kidogo na nini za hapa na pale.
Yes.
How was it?
Ilikuwa ni kujifunza kwa sababu kufanya kazi na watu ambao tayari washaanza kusikika ilikuwa ni kitu kipya, kwa sababu hata ukisikiza nyimbo yako kwenye radio kwa mara ya kwanza unakuwa excited. Kwa hiyo ni excited, yeah, ni excitement ambayo ulikuwa unaipata kwa kufanya kazi na watu kama hao, lakini pia tracks zako kuweza kucheza redioni.
You had the information kwamba ngoma itakuwa released hiyo siku. Nasikia uliweka watu attention sana. Jamani, leo dude kazi yangu inaachiwa.
Unajua kipindi hicho ilikuwa tuna introduce nyimbo Cloud.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
Adam Chomvu ndo mtu wa kwanza kucheza tracks zangu.
Yeah, okay.
Na kina Salama.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo yani ilikuwa Jumamosi lazima ukae kwenye radio.
So yeah.
Na kipindi hicho yani kuna tracks zinakuja nyingi kutoka Bongo Records.
So
Bongo Records anaweza kuwa na tracks kama 5 siku hiyo hiyo moja. Kwa hiyo upate na chance ya kuweza kuchezwa nyimbo yako na kipindi kilikuwa cha muda mchache.
So hii ina maana ilikuwa tayari ni Fish Crab
Na hiyo 41
41. Ah, ilikuwa imefanyikia 41 pale.
Kwamba na Dunga.
kwa Lufunyo. Kulikuwa na Dunga.
Lufunyo.
Dunga, of course. Sasa mimi na swali hapo, jinsi ambavyo kipindi kile kama alikuwepo Dunga, ulikuwepo wewe, si ndio, kina Lufunyo pale. Alafu Joh Makini alikuchagua wewe ufanye kila kitu. Alikuamini kitu gani? Kwa sababu unajua ukiwa kama mtu ambaye inawezekana ikawa ulishafanya, lakini kufanya kila kitu wewe mwenyewe, alafu kwa mtu kama Joh Makini ni msanii mkubwa, unajua kitu kiende sokoni sio mchezo kidogo. Ilikuwaje?
Unajua kutokana na kitu kilikuwa tofauti na producers wengine, kwa sababu mimi nilikuja na touch yangu tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ilimvutia Joe kusikiliza alivyosikiliza, akasema ngoja ni rap kwenye hii. Kwa hiyo sasa nilikuwa nishaanza kujifunza kumix kutoka Bongo Records kipindi hicho. Kwa hiyo naweza kumix track yote na kucompose. Kwa hiyo sasa yeye ilikuwa ni kuingiza sauti na kuweza kumix na kwenda radio.
Oh.
Man, ilivyoachiwa redioni.
Na nani pia unajua pia tunakumbuka alikuja Fatma hapa akatuambia kwamba hii Ufalme ni moja kati ya wimbo ambao yeye anasema wakati ana record anafanya vocal kuna vitu alikuwa anapitia. Kwa hiyo hata Joe alimwambia nataka sauti fulani hivi unipigie, unajua sauti fulani hivi, na yeye kwa sababu kuna vitu alikuwa anapitia kwenye maisha yake, of course binafsi, anasema ilibidi afanye kitu ambacho ni cha kitofauti sana, na ndio maana mpaka leo hii ngoma inaishi.
Yeah. Alikuwa emotional. Yeah. Alikuwa emotional. Hata ukisikiza sauti yake anavyofanya, hata ujumbe wenyewe, kwa sababu chorus ilitokana na lyrics alivyokuwa na flow, kwa sababu kipindi kile mtu anaingiza verse tatu amna chorus, anakuja mtu kuandika hapo hapo, ama anachukua anaenda kusikiliza afu ndo anakuja kuingiza.
Si ndio, yeah. So nilikuwa nasema hapo Joe, kulikuwa kuna message alikuwa anaifikisha kwa rappers ambao kidogo walikuwa wanaleta kwere kwake. So Lamar Dunga, he's one of the best producers Afrika Mashariki, na yeye alitusaidia sana kuweza kuisogeza Bongo Flava.
Yes.
Kusema kweli, mchango wake ni mkubwa sana.
Sana. Yes.
But kwa upande wako Dunga, unaweza ukamwelezeaje kwako na mchango wake kwako?
Dunga na mchango mkubwa
Ambrose?
kuliko mtu yoyote katika career yangu, kwa sababu yeye ndo aliniinspire kusikiza classical music.
Yeah.
Ingawa nilikuwa nasikiza classical music toka zamani, lakini sasa yeye akaniambia direction ya kwenda ni hii.
Yeah.
Kwa hiyo tutacheza kodi hizi, orchestration tutapangilia hivi. Kwa hiyo sasa yeye ndo akawa ananiambia tufanye hivi. Hata chords zile nilikuwa najifunza kutoka kwake, kwa sababu yeye alikuwa na kitu tofauti pia.
All right.
Kwa hiyo yeye alikuwa na touch yake na mimi ya kwangu, tuka create kitu kimoja, kwa sababu hata baadhi ya vinanda Dunga alikuwa anapiga kwenye some tracks.
Yeah, of course.
Yes. Yeah.
Yeah, because naona kama kuwa naye Kutoka kuwa naye kuelekea kwa mpaka kukuamini na kumwaminisha Majani kwamba okay, the kid is ready now. Unajua it was a journey hapo katikati, ni safari fulani hivi mmepitia kwa pamoja.
Yes, unajua Dunga kabla hapo alikuwa na mdogo wake anaitwa Shaki.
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 Shaki ndo nilikuwa naye Active Records 2003 pamoja na kina Sdizo, tulikuwa tunaenda kushinda Active.
Okay.
Kwa hiyo katika journey yangu ya muziki hata Active na kina Shaki na kuna mtu anaitwa Backstage.
Yeah.
Active ilikuwa Manzese hapo. Ndio tulikuwa tunaenda huko. Kwa hiyo huko katika kujifunza pia Shaki ana mchango wake, kwa sababu nilikuwa namsikiza Shaki na anavyo create, anavyo compose beats, na mimi nilikuwa napata ideas kwa sababu alikuwa na knowledge kubwa ya kupiga kinanda, lakini touch yake kidogo ilikuwa kutokana na baba yao. Unajua alikuwa ni mwalimu wa vyombo katika chuo kikuu cha Kenya na anacheza zaidi ya vyombo 12.
No?
Kwa hiyo Dunga na Shaki walikuwa na upeo mkubwa sana wa beats. Unajua producers wengi wa hapa kipindi hicho walikuwa wamewekeza kwenye labda hip hop ama R&B, lakini Ambrose ana uwezo kucheza salsa, chords za salsa, anaweza kucheza chords za jazz, anaweza kucheza chords za 90s R&B.
Yes.
Kwa hiyo ukimwambia chochote anaweza kucheza.
Yeah.
Yeah.
Naona ni mtu ambaye tunasemaje, yani ni mtu ambaye ukiachana tu na kupenda kuproduce na nini, ni mtu ambaye anapenda pia kusikiliza sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kudiscover vitu vingi sana ambavyo pengine watu hawawezi hata kufikiria.
Yaani ni enthusiast, anajua vitu vingi sana.
Vitu vingi sana, of course, yeah.
Yes. Yeah.
So na hiyo nayo
Kwa sababu ya knowledge, ana exposure sana.
of course, yeah.
Anajua vitu vingi yani. Yaani ukimwelezea kitu anaweza ku describe.
Yeah.
Yeah.
I think tuna nafasi ya kumrudisha hapa kwa sababu yeye ndo alifungua The Classic Show yetu hii miaka 4 iliyopita, yeye ndo alikuwa mgeni wetu wa kwanza kabisa. So watu wengi hawajapata madini yake.
Sasa hiyo part 2 inabidi tuwepo naye.
Hey. Sawa, sawa. Shout out to Ambrose Dunga, of course ni mtu ambaye kusema kweli ame play part kubwa sana ya Bongo Flava,
Dunga.
Sana sana.
na sisi tunaheshimu sana sana uwezo wake na kile ambacho ameweza kukifanya. Sawa. Fish Crab, eh? Kuzaliwa kwake, how was it? And the name Fish Crab ulifikiria nini hasa ama lilitokea wapi?
Fish crab, mimi ni Pisces, samaki.
Yeah.
Horoscope yangu. Na mama yangu ni crab. Kwa hiyo ikatokea tu nikasema fish crab. It's a fish crab cookout. Yeah, ndo ikawa hivyo, yeah. Nimekuja hivyo ndo nikatengeneza brand. Lakini fish crab ilianza cookout, pishi
Na kucount. Oh.
Cookout, yeah.
kutoka fish crab, yeah.
Oh.
It's a fish crab cookout.
So tunaweza tukaiweka kama samaki kaa. Samaki kaa. Mapishi ya samaki kaa.
Ah, sasa hiyo sound wala nini ya Kiswahili?
Ah, no, ina sound. Because hiyo ni creativity.
Okay.
Ah, wanasema kwa Kiswahili hai sound vizuri.
Sound wala nini?
Hamna.
Mpishi fulani vile kisamaki.
Ama kama ungepiga au labda ungepiga ni mapishi ya samaki kaa.
Samaki wa baharini.
Mapishi ya samaki kaa.
Yeah, ni
Dude linaanza teke teke teke.
katika kucreate kitu catchy.
Yeah.
Unajua kipindi kile kulikuwa kuna records kama Ogopa.
Yeah, Ogopa DJs.
Ogopa DJs.
Ogopa DJs. Kwa hiyo sasa nikana nije na kitu ambacho kiko unique, sio jina la Kiswahili lakini pia ni trademark. Ndio nikafikiria kuja na trademark ya kuintroduce tracks.
Na sawa.
Basi mwanzoni ilinijia kwamba bana, huyu jamaa labda ana fishing crab, yani jamaa kazi yake ni kuvua tu macrab yani. And at the time, kuna neno crab kwenye hip hop baadhi ya watu wanalitumia kwenye kudisi, eh? Kwenye kudisi. Crab wana tabia ya Kaa wana tabia kwenye ndoo huwa wana, yani mmoja akitaka kupanda juu, akitaka kutoka anavuta, wanavutana yani,
Vuta.
Snitching.
wanarudishana chini. Kwa mtu akikuita wewe kaa ujue pigana yani. Mtu akikuita wewe bwana wewe nini bwana.
Yeah.
Kwa hiyo tabia, usiwe na tabia kama za kaa za kuvutana vutana na watu. So I thought kwamba jamaa labda ni mvua kaa anawavua tu wao wanataka watake anawavua. That's what I thought.
Yeah.
Ulikuwa unataka kuongezea kitu?
Mimi swali langu ni kwamba zamani kweli kama unavyosema nyie ulikuwa na hiyo idea yako ya nani yako ya Fish Crab Cookout, lakini Bongo Records hawakuwa nayo. Unajua hata kina Makochali pale, Makochali baadaye sana akaja anajitaja, lakini hakuwa na hiyo issue.
Yeah. Hakuwa
Hata Duga mwenyewe, Duga pia naye hakuwa nayo, si ndio eh? Why ulikuja na idea hii ya kwamba
Hivi ile Madugu Digital ilikuja ba after?
Bado.
Baada?
of course. Why ulikuja na hii idea ya kwamba kwenye nyimbo yoyote ambayo nimeintroduce mimi, nifanya mimi hapa, lazima kabisa kuwe kuna introduction yangu kwamba mimi ndo niko ndani ya production?
Well, hiyo mimi nilikuwa nasikiza akina P Diddy. P Diddy, Bad Boy Records.
Of course.
Yeah, alikuwa na shout. Anapiga, anaweza kapiga kelele.
Of course, I wanted to ask you kwamba ile kelele ilikuwa inafanana sana ambayo alikuwa anatumia Diddy zamani, ni Puff Daddy.
Yeah. Yes. Ukiangalia kuna nyimbo nyingi za Bad Boys.
Yeah.
Yeah.
Bad boy baby.
Hata kuna tracks anaongea Bad Boy baby, second verse.
Yeah.
Ha, ha. Kwa hiyo ndo nilikuwa napata inspiration kutoka kule, nika create kitu cha kwangu.
Of course, yeah.
Okay, ambayo pia ilikuja kusaidia kwenye of course issue ya kibiashara, sio?
Yes, kwa sababu nilikuwa na trademark ya kwangu, track ikiwa introduced, lazima usikie intro yangu, lakini pia wasanii wakataka sasa nionekane kwenye video.
Ah, hapo sasa. Hapo sasa bwana.
Kwa hiyo
So that is to say kwamba Lamar alikuwa anapita kwenye njia za Puff Daddy kipindi. Kwa sababu ukisikia kwenye wimbo wa Rodney Jerkins, yeah.
Puff Daddy, hata Rodney Jerkins, Dark Child.
Oh, yeah.
Kwenye ukisikiliza wimbo nafikiri wa What's Beef, eh? What's Beef, eh? Ndo zile kelele zile za aha amezipiga sana mle.
Hata Special Delivery.
Special Delivery pia alipiga sana hizo Puff Daddy ya.
Yeah. Nyimbo nyingi.
Lakini sasa swala la kuonekana ni wasanii wenyewe walitaka, sio?
Don Jam. Wasanii wenyewe lazima nionekane kwenye, kwa sababu mimi sauti yangu iko pale.
Do you remember walikuwa wanaonekana?
Kina Jermaine Dupri pia walikuwa wanafanya hivyo. Yes. So so deaf, so so deaf.
Yeah, so, yeah.
Yeah.
Lakini unakumbuka kwamba siku ya vita kubwa ambayo ilianza baina ya wasanii wa West Coast na East Coast, ilikuwa kwenye ile tuzo ile ambayo sikumbuki ile award ilikuwa ni award ipi ya MTV ambayo alishinda Tupac, lakini achana ile alishinda Biggie.
Ile ya MTV. Yes. Yeah.
Alafu Suge Knight akapanda pale akasema kwamba kama mnataka kufanya kazi na bosi ambaye haonekani kwenye videos na wala hapigi makelele kwenye nyimbo, njoo Death Row.
Like, ile Tupac na walikuwa pembeni, Tupac na wameka pembeni hivi. Alafu Tupac akawa kama iko hai hivi.
Yeah.
Yeah, I mean Snoop iko hai anasikiliza, alafu Tupac ndo anaongea sasa.
Anasikilizia.
Yeah.
Mambo yalibadilika sana kuanzia usiku ule. By the way, nikasema okay, Lamar bana, sasa watu hawakudisi kwamba na unataka kuonekana kama Puff Daddy bana.
Sasa ilikuwa nikiweka trademark, kila mtu sasa anataka nimwekee trademark kwa sababu ilikuwa sasa ndo talk of the town.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ndio maana ikaja Talk of the Town.
Talk of the town, yeah.
Ah.
All right, sawa. So hapa tumejaribu kuizungumzia Fish Crab. Tumemwona Lamar alikotoka, alipopitia 41 Records huko Bongo Records kidogo. Lakini alipokuja kusimama mwenyewe ndipo ambapo tukapata vitu kama Ufalme ya Joe Makini. Shout out to Joe Makini, moja kati ya joints bora kabisa. Lakini Lamar alikuja akaisimamisha Bongo bwana, na Bongo ilisimama kweli kweli kupitia wimbo huu ambao unaweza kuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo zilipata airtime kwa kiasi kikubwa sana. Ilikuwa wimbo unapigwa kama wimbo wa taifa hivi, unapigwa kila radio station, kila baada ya saa moja ni rahisi kuusikia, wakati mwingine hata kila baada ya nusu saa. Kina dada ndio ilikuwa wimbo wao wa taifa kabisa. Unaokumbuka huu? Hao ilikuwa ni moja kati ya joints ambazo kusema kweli zilifanya poa sana, na kimsingi iliistua Eh?
Ishtua.
Hao ilistua.
Yeah.
At the time I was too hip hop gangster sana nini, lakini mzee, hii ngoma iliniingia yani, nikawa na bang nayo.
Yaani kifupi ni kwamba ulinyosha mikono.
Oya, ilikuwa sio poa.
Ukasema kwamba
Lamar mwenyewe ananijua kwa sababu nilikuwa nikikutana na Lamar tulikuwa tunazungumzia midundo ya hip hop na nini.
tu.
And he was just giving me some beats sana.
Yeah.
Alikuwa ananipa bwana dundo ilotumia kwenye mavipindi na nini, but this one ilikuwa ni hatari mzee, na ilikuwa kubwa sana. Miongoni mwa ngoma zako za awali hizi, kutoka sasa mwenyewe ushaiva hapo.
Yeah, hiyo kuna sauti ya background Dunga alikuwepo.
Namsikia.
Lakini bass pia alipiga Dunga.
Oh.
Hebu nipe story ya huu wimbo ilikuwaje? Na nasikia pia hii verse alihitajika we Professor J, lakini akaja Chidi Benz.
Yes. Akaja Chidi, yeah.
Ilikuwaje hii?
Hiyo story nimesahau. Sijui Prof ilikuwa kumpata ilikuwa patikani ya Chidi ndo lakini kipindi hicho Chidi ndo alikuwa hot kwa sababu alikuwa anafanya collaboration kila baada ya collaboration.
Alikuwa hapatikani Professor? Yeah.
Kutoka How inakuja hii.
Yeah, sure. Yeah.
Collab za studio zile.
Alikuwa ni top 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 of the notch kipindi hicho, yeah. Kwa hiyo tukapata nafasi ya kufanya na Chidi.
Kwa hiyo baada ya kukosekana Professor J ndio ikabidi aingie Chidi hapo.
Yeah. Ndio.
Lakini moto uliwaka, Chidi alipita vibaya huko.
Sana sana sana.
Mwasiti na Chidi pamoja kwenye bonge la collab.
So Lamar at that time ili Dubwana limetoka, manake lilianza kama moto wa kifuu hivi.
Yeah.
Kuna story mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea. Kama utakuwa unakumbuka pia there was a delay ya kutoka hii ngoma kwa sababu Mwasiti anasema bosi wake wakati huo,
Marehemu.
Ruge au sio bwana, hakuikubali ngoma, hakuipenda. And ilichelewa sana kutoka kwa sababu hiyo, mpaka Mwasiti alivyo force force kidogo nadhani.
Yeah. Yeah, unajua kipindi hicho.
And unaukumbuka huo mkasa?
Yeah, unajua kipindi hicho kulikuwa kuna ushindani, lakini pia kuna watu fulani walikuwa wamepewa kipaumbele.
Ushindani.
Oh.
Aha, okay.
Kwa hiyo mpaka upate nafasi ya kucheza kwenye radio ilikuwa ni bahati sana, kwa sababu ni mainstream, ni radio moja, lakini anaicontrol ni mtu mmoja. Kwa hiyo lazima upate nafasi ya kucheza kwenye radio hili ndio uweze kufanya vizuri. Watu walikuwa wanaamini mpaka uchezwe radio ile ndo, yeah.
Okay. So competition na nini and
Yes, competition, lakini pia upate nafasi.
so wewe ulivyopiga hii ngoma, ulijiamini because Mwasiti nafikiri alikuwa anahisi kwamba hii ngoma ina kitu. Bosi kule amekataa. Wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Mimi niko na produce tu kwa sababu mimi nikisha bless, unajua kipindi kile hamna hata, yani unafanya for fun tu.
Yeah.
Yeah, hamna ulipwi, yani ndio ilikuwa hivyo, ni unafanya kwa ajili ya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Hii kwa hiyo ya hao haukupata chochote kipindi kile?
Most of the tracks kipindi hicho ulikuwa tunafanya for fun tu.
Ah.
Yeah.
Hazikuwa kibiashara.
Hazikuwa kibiashara.
So, yani msanii hata alikuwa akija studio au ndo zile za umeme tu analipia kisera na nini, msosi anazingatia pale, free imeisha.
Kwa sababu kipindi hicho ndo tunataka kutoka, lakini pia ilikuwa ishazoeleka studios, yani wasanii sio, kwa sababu kwenye roots hawakutengeneza hizo vitu.
Jina na nini nafasi.
Hakukuwa na contract toka kipindi cha kina P-Funk. Yani unakuja kulipa labda studio time labda 200,000 au 50,000, lakini hakukuwa na mikataba kama sasa hivi watu wanavyofanya. Kuna ringtones, kuna nini. Kipindi hicho technology ilikuwa bado, lakini pia upeo wa kujua kwamba tunatakiwa tulipwe ilikuwa hatujui, tunafanya tu kwa sababu tunapenda tuna talent na tunataka kuonesha uwezo wetu.
So swali langu ni kwamba wewe wakati unafanya muziki kama producer kipindi kile ulikuwa unafanya kama sehemu ya baadaye of course kuendesha maisha yako, au ulikuwa unafanya kwa sababu pia unapenda tu muziki kama producer?
Nilikuwa nataka nioneshe talent yangu, lakini ikitokea umelipwa ni sawa, usipolipwa sio kama huwezi kuishi kama haujalipwa.
Yeah. Ila muziki haukuwa unakuingizia fedha ya kuishi kipindi kile sasa kama producer.
Kama producer kwa kipindi cha 2007 bado nimeanza kulipa 2010 baada ya kupata awards, na sasa nimeshatengeneza jina, sasa artists wanakuja sasa booking sasa za sio wasanii wakubwa, wasanii wachanga na wakuja kulipa booking.
Yeah.
Wakubwa walipi hela.
Kipindi hicho walikuwa hawalipi.
Okay.
Hatari kabisa hiyo.
Na ni kitu ambacho kili nani. Sasa katika masuala la kimaslahi ilikuwaje? Because this song ilikuwa ni kubwa sana and ilikuwa ikitumika, Mwasiti, Chidi Benz walikuwa wakiperform na nini, na ilikuwa inaamsha, inaleta vibe of course.
Yeah, of course.
Sijui au kwa sababu ulikuwa mdogo
Hatukuwa na contracts kipindi hicho.
haukuwa na contract nao
Lakini sasa hivi COSOTA naona wameweza kama unaweza kwenda kuregister kitu.
Nyimbo ambazo umeshafanya kuanzia before.
Yeah, nasikia kuna mgao ambao unatoka which sijafuatilia.
Mirabaha.
Yeah, Miraba.
Umetajwa kwenye Mirabaha.
Yeah, lakini sijafuatilia.
Kwa nini hujafuatilia? Chavda bwana, Chavda.
Utaki hela? Chavda na kazi nyingine anafanya Chavda.
Chavda ana hela nyingi Chavda.
Ah, ya. Chavda na hela nyingi anafanya mitikasi yake mingine. Mziki Chavda ulimpa nafasi.
Chavda afuatilii Mirabaha. Eh?
Mziki na mziki huu bwana Chavda mziki ulimpa nafasi ya kufahamika ili apige mitikasi yake mingine.
Yeah.
Sasa sasa nataka kufuatilia Mirabaha rafiki yangu.
Chavda bwana, MK chini kidogo.
Vipi bwana rafiki yangu?
Najua naibu waziri ni rafiki yako, eh? Bwana Mwana FA Mheshimiwa Hamis Mwinjuma. MK naye chini, nafikiri yeye ni mtu ambaye anapigania sana maslahi yenu, hasa nyinyi ambao mlikuwepo kwenye era ambao na yeye pia bado alikuwa na hustle vibaya sana. Kwa hiyo nadhani pia kama jina linatajwa mzee wangu, vuta wa mpunga kidogo, Chavda aendelee kufungua magoli ya biriani na vitu kama hivyo.
Yeah. Tafuatilia. Yeah.
So mimi nina baadhi ya watu wawili watatu ambao ninawafahamu. Tulimzungumzia Paul Beda pale. Tulimzungumzia Paul Beda pale. Sasa kuna mtu mmoja ulikuwa naye wewe ukiwa chalii sana, na nafikiri nilikuwa nakukuta naye pale, eh? Anaitwa Ali Fadhil, tulikuwa tunamuita Babli, Zanzibar huko tunamuita Babli.
Ndio, Babli.
Nafikiri picha yake inaonekana hapo sasa hivi, eh? Bwana Babli ana nafasi gani hasa kwenye safari yako ya muziki? Bwana Ali Fadhil ni cousin yako, eh?
Babli ni kazini yangu. Upande wa mama. Kwa hivyo wakati tunaanza harakati za studio kutoka 41, yeye alikuwa na vyombo tayari vya studio, kuna rafiki yake alimpa vyombo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tukafungua studio nyumbani, Fish Club ya kwanza.
Yeah.
Kabla hapo Sharobaro Records ilikuwa nyumbani kwangu.
Okay.
Ah.
Okay.
Sharobaro ya bwana nani?
Juna, Bob Junior ilianza kwangu.
Yeah. Okay.
Alafu yeye ndo akaenda Magomeni.
Okay.
Sasa baada ya Sharobaro kuchukua vifaa vyake na kuondoka, kwa sababu kuna kama conflict of interest baina mimi na Sharobaro.
Yeah.
Kwa hiyo akachukua, tukapart away, kila mtu kaenda kivyake, mimi ndo nikachukua vyombo vyangu, nikapata nafasi ya kwenda chuo Amsterdam na kusoma.
Okay.
Baada ya kusoma tukawa tunalipwa kila siku euro 50. Kwa hiyo na save hela, nanunua vifaa, alafu ndo nikarudi navyo baada ya kusoma. Ndo Fish Club ikazaliwa sasa.
Ulipokuwa Netherlands kule ulisomea nini hasa? Muziki, sio?
Sound engineering.
Sound engineering. So was it, ilikuwa ni kwa sababu inspired by Majani, maana naye alipata hiyo elimu huko, ama ilikuwaje?
Na nilipata nafasi ya kwenda chuo, ilikuwa ni exchange program.
Ah.
Oh. Yeah.
Okay.
Walikuja kutoka kule na sisi tukaenda.
All right. So nadhani pia Babli tunamfahamu, mimi namfahamu kwa sababu I was living Zanzibar kule. Sasa nimekuwa na I grew up na yeye, na unajua Zanzibar wanaopenda mziki wanakuwa kama wachache fulani kwa kipindi kile, kwa tulikuwa tunajuana, piga stories za mziki na nini, and he's a good brother kusema kweli.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa namfahamu kama ni mmoja kati ya watu wabaya sana kwenye vinanda. Yeye mzee Yusuf.
Ukienda kwenye masuala ya Arabic scale, Tarab, yeah, ni yeah.
Yes. Piga sana kinanda huyo mtu, you know? And alichangia kwa namna gani ku
Alichangia kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunakutana Zanzibar. Kwa hiyo sasa yeye alikuwa kwenye bendi.
Yeah.
Tulikuwa tunajifunza kibendi bendi ile kupiga vinanda.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yeye ana mchango wake pia kwenye yeah, sana mkubwa.
Kwako, eh? Alright, sawa. Sasa mimi nina surprise yako hapa bwana. Babli tumezungumza naye na yupo online hapa.
Yeah.
So ladies and gentlemen, ambayo utamuona hapo kwenye picha ndio huyu anaitwa Ali Fadhil, ambaye yeye ni mwanamuziki, ni tunasema Multi instrumentalist, right? Ni mpiga vyombo vingi tu, ni moja kati ya watu wazuri sana kwenye mziki, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga vyombo mbalimbali, na umesikia yeye ni binamu yake Lamar, na ameweza kutujoin hapa. Babli, what's up bwana, na karibu sana kwenye The Classic. Unamzungumziaje Lamar?
Okay, mimi naitwa Babli au Ali kama unavyonifahamu. Mimi nakuwa ni mjomba wake Lamar, ni mjomba, ni kaka pia vile vile. Mamake Lamar amezaliwa Zanzibar, maeneo ya Misufini, ndo hapa ni nyumbani. Kwa hivyo mama yake na wakubwa mama yake, wadogo wa mama yake wamezaliwa hapo hapo Zanzibar Misufini. Nitaelezea kiufupi tu. Kwa hivyo at that time mimi nipo nyumbani, siku moja mama yake alinipigia simu akaniambia, Babli, katika watu ambao familia yangu mimi najua wanamuziki, watu wa muziki ni wewe na mjomba wako Salum Kiazi. Kwa hivyo bwana, ukija huku Dar, njoo nyumbani, mwanangu huyu Babrama hataki kusoma, hataki hivi na hivi, yeye ni muziki na muziki na yeye. Basi okay sawa. Kuna time nikaenda pale nikaonana naye tukakuwa pamoja, alafu baadaye nikawa na shughuli zangu nyingine. Sasa kuna kipindi mimi nikawa niko kwenye bendi za taarab, nilikuwa kipindi hicho Zanzibar Stars, Super Shine, na nilikaa bendi moja inaitwa Sunburst. Tulikuwa tunakaa pale Kariakoo, mtaa Kongo na Grey, klabu ya Nyota Nyekundu. Nakumbuka mamake alikuja akanifuata pale akanambia, nini kukaa maklabu mabendi hivi na hivi kama huna kwenu, njoo zako hapa nyumbani hivi na hivi, chumba hicho hapo kaa. Ndio hicho chumba ambacho baadaye tukakifanya studio. Kwa hivyo mwanzoni hapo aliniambia mamake kwamba mama mwanawe ana yuko interesting sana na music. Nikamwambia basi okay sawa, tutakuwa pamoja. Kamuuliza, wewe unataka kujua vinanda hivi na hivi? Akamwambia hivi muziki napenda. Kwa hivyo kwangu mimi binafsi, kwanza Lamani ndo mtu wa kwanza kunionyesha hizi FL Studio. Kipindi kile ilikuwa FL Studio 2. Mimi nilikuwa nikitengeneza biti kwa kutumia kinanda hizi PCR hizi nini na nini, lakini kuna kipindi akaja na CD pale, mjomba, tazama kuna vitu vinaikuwa hivi na hivi na wewe kwa njia yako rahisi hivi na hivi. Kwa hivyo yeye ni mtu wa mwanzo mimi kunionyesha njia ya kutumia FL Studio. Ilikuwa FL Studio 2 naikumbuka hiyo. Kwa hivyo since then nikawa naanza kujifunza funza kipindi kile nani Lamar kwenda sana kwa P Funk hivi na hivi. Sasa siku hiyo mamake akanifuata pale klabu ya nini kukaa huko, njoo zako huku, ndo nikaja nikahamia pale Special, ilikuwa mwaka 2007. Kwa hivyo kuna kipindi mamake kaanza kuumwa, lakini kabla hajaanza kuumwa, sisi ile studio tulikuwa tuko karibu na Bob Junior, na ni mamake Hairuni aliwahi kukaa pale nyumbani, alikuwa ile mabesti yake sana mamake Lamar, ni Tamrina na Hairuni walikuwa ni mabesti sana. Kwa hivyo alikaa pale nyumbani kuna muda hivi. Kwa hivyo hata hii studio Fish Club, mtu wa mwanzo kujenga ile vocal boost pale chumbani ilikuwa ni yeye Bob Junior. Baadaye ikatokea hitilafu mbili tatu hivi, najua tena binadamu, ikabidi ndo akaenda kivyake, na sisi tukaamua rasmi kuanzisha studio. Mimi kipindi kicho nilikuwa nikifanya kazi Jabari Trading Company, kwa sababu kuna time nilishindwa kufanya kazi kwa sababu nilikuwa nikimuuguza mama yake ambaye ni dadangu, lakini alipofariki nikaanza kufanya kazi. Kwa hivyo yule bosi wangu akahitaji, alijua kwamba mimi ni mwanamuziki hivi na hivi, akatupa instrumenti za studio isipokuwa speaker tu. Speaker alituletea kaka yetu mmoja yuko Sweden ambaye ni mdogo wake mama yake Lamar, baba mmoja mama mmoja, anaishi Sweden, akatuletea speaker zile Alesis na pamoja na mixer. Kwa hivyo vingine nikavipata kupitia kazini kwangu, tukaanza hiyo Fish Club. Kwa hivyo kwa muda mwingi ambapo mamake ananiambia, bwana huko wanaenda wanamtesa tesa tu, huko wapi huko ma studio studio, kitime fulani ambavyo yupo Bongo Records, anakwenda Bongo Records, baadaye 41. Kwa hivyo naelezea kiufupi kwa sababu ni story ambayo labda inaweza kuchukua hata dakika 5 10. Hapo najaribu kufupisha.
Okay. Nani alikuwa anakutesa Lamar bwana?
Lama.
Mjomba wako anasema.
Jomba alikuwa na uchungu sana na kijana wake ujue.
Yeah. Bwana, I'm telling you.
Yeah.
Huyu Ali Fadhil. Ni mmoja kati ya watu safi sana.
Oh yeah.
Yaani yeye ni mtu ambaye anapenda muziki muda wote, lakini good heart person, yani mtu fulani na moyo mzuri sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye very helpful na nini. Mimi wakati namjua I was a kid, imagine nilikuwa kijana mdogo sana, nasoma sijui primary sijui, lakini imagine alikuwa tunaweza tuka sit down na nini, namuona tu na vinanda vyake na nini, yani you can feel that, yeah?
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo anasema yule msela Doto Magara anasema mtu si nyao. Leo hii mimi niko kwenye media na yeye unaona tuna share vitu, sio?
Yeah.
Sasa hakunidharau. Imagine I was a little kid wakati namuona.
So ni mtu safi sana. Alikuwa anazungumza kwa uchungu hapa kidogo. Anyways, ana mastori mengi sana, but baadaye tunaweza tukamsikia tena kama kuna kitu cha kuongezea.
Sasa.
But umeweza muona ametujoin. Maku surprise leo, eh?
Yeah. Sijaonana naye muda. Yuko Zanzibar.
Yeah. So shout out kwake the one and only, yes, Babli.
Bubbly.
Na kusema kweli ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia safari ya Lamar. Lakini jambo zuri la kufurahisha hapa ni kwamba pamoja na kwamba Lamar alikuwa kijana mdogo, yeye ndo alimfundisha kwamba oya mzee, kuna sasa hivi kuna maunyama ya kiteknolojia.
Na FL huku.
So ilikuwa fantastic so kwa kweli, au sio?
Nice kabisa, nimependa hiyo.
Yeah.
Jamaa of course lakini wazi kabisa kwamba Lamar mimi ndo anifundisha hivi vitu, ujue.
Yani ya kuzungusha zungusha, hakutaka kuzungusha zungusha vitu, yani alijaribu kuweka wazi.
Sasa nataka niulize hapo, bi mkubwa kipindi kile wewe hutaki kabisa masuala ya shule na nini, usikie mitikasi. Wakati unaanza kusikia kwenye redio as a producer na amekusikia bana kijana wangu sasa hatimaye kile ambacho alikuwa anakipigania muda mrefu, anakililia muda mrefu, kimeanza kukiona, of course ameanza kukisikia. Mara ya kwanza anakusikia alikuja kukuambia kitu gani?
Sasa bahati mbaya mama akafariki mwaka huu. Kwa hiyo hakuweza kuona.
Oh. Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana.
Yeah. Lakini kwenye muziki, I mean kwenye shule baada ya kumaliza 4 kwenda chuo sasa. Yani yeye alikuwa anazungumzia kwamba tunapenda muziki kuliko ku focus na shule, which haikuwa kifo.
Kuliko shule. Kuliko school, yeah.
Unajua wazazi wana exaggerate vitu.
Zile tu. Hapendi shule kabisa, yuko naye hapa kumbe tu yani, basi kwa sababu au hataki ambacho unakifanya.
Yeah.
So unajua kipindi kile muziki unaonekana uhuni.
Oh, okay.
Okay. So, ladies and gentlemen, hiyo ilikuwa ni story ya the one and only anaitwa Babli Ali Fadhil all the way kutoka Zanzibar, ambaye ni mjomba wake Lamar na alishiriki kwenye safari ya ufahamu wa Lamar. Ninacheza wimbo mmoja hapa kidogo na Lamar walau atuambie one of the best songs za Bongo Flava ambazo zilifanya vizuri mno, au sio bwana? Yes, na nitaucheza hapa na yeye walau atupe story. Huyu ni mtu na dada yake bwana, au sio? Najua nikishasema hivi mtaelewa. Inaitwa Wajua. Baada ya vishindo vile vya Mwasiti bwana na Chidi Benz na nini, katika tachi zile zile Lamar alikuja akapita tena na alisumbua sana na ngoma hii inaitwa Wajua.